Hallelujah. Hallelujah. Mikulu membanga. Mikulu membanga. Hallelujah. Hallelujah. Piga makofi. Hallelujah. Membangale. Mikulu muyanzi bongele. Bongele mikulu muyanzi. Bongele mikulu muyanzi. Hallelujah. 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 Hulitana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kanisa, familia, marafiki, waombolezaji, tunashukuru kwa kukuja kusimama na sisi wakati huu mgumu wa msiba. Kwa majina naitwa Gertrude Otunga, mtoto wa kina Joslyne mdogo wa mwisho. Nikisimama hapa sina mengi ya kuongea. Nashukuru na kwa kuwa alimpenda sana kuliko sisi, akamchukua wakati aliona unafaa. Wacha apumzike kwa amani. Ni hayo tu, asante.
Kanisa, asanteni kwa kukuja. Before nisahau, jina yangu ni Irene Aswani. Jana niliongea, I'm sure by now mnanijua. Na washukuru nyinyi wote kwa kukuja leo. Kanisa mmesimama na sisi since day one. Tunashukuru sana. Ukoo, familia, marafiki waliogeuka kukuwa mafamilia, tunashukuru sana. Si rahisi. Asanteni.
Wote waliofika hapa, nashukuru kanisa la Word of Faith na waombolezaji wote, marafiki, cousins, kila mtu ambaye ameacha kazi yake huko akakuja kusimama na sisi wote kushika mkono kwa ajili ya dada yetu ambaye amelala. Tunawasalimu wote, hamjamboni, hamjambo tena. Jana tuliongea, na mimi nikisimama hapa na huzuni kubwa sana kwa sababu nimepoteza aliye kama mama yangu. Wakati tuliachwa na wazazi, kwa madada zetu nilikuwa naona hiyo ndio kama mama. Hata kila mahali natembea naambiwa na kila mtu, Josie hajakufa, Josie bado ako hai, kwa sababu ni kama mimi ndio nilichukua. Mimi sina mengi, nashukuru tu na mambo yote tunamwachia Mungu. Mungu ana kusudi la kila jambo na anajua ni kwa nini ilitendeka venye imetendeka, na tunasihi tu maombi, maombi tu ndio kila kitu. Itashikilia kila mtu mkono na itaonyesha kila mtu njia ya kukanyaga. Na venye tuko hapa, naomba venye tulianza mtushike hivyo hivyo hadi tutakapomaliza, pia tumalize salama na kila mtu kwa furaha na amani. Tusindikize dada yetu mpendwa vizuri. Majosi kwenye unaenda, tufungulie njia, usitufungie. Tembee vizuri na ukumbuke umeacha madada zako nyuma. Tufungulie kabisa. Kwenye tumesimama na kwenye tunaenda bado hatujajua, lakini Mungu yuko na sisi. Sina mengi sana, ningeimba tu ka chorus. Juu Josie alikuwa mtu anapenda kuimba sana. Kapo mwisho wa mwendo, Nitapata raha mkononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Nifikapo mwisho wa mwendo, hiyo natamani katika mbinguni, nifikapo mwisho wa mwendo. Na alikuwa anapenda kuimba kwaya, nimeona nimsindikize kwa harusi yake ya mwisho na chorus.
God is good and all the time. My name is Lillian, and all of you, maybe if you are good observers, you may realize I'm ule mtoto mwenye hakulelewa hapa. But that time when I was brought here on my father's burial, Josie alinikaribisha vizuri. Even though we were young, lakini alinipenda. I think ni kama wasemavyo, damu ni nzito kuliko maji. Nakumbuka huo usiku, hata sister Mama Lydia yuko hapa, akituweka tulale juu wa children. Josie wanted to sleep next to me. Okay, in short, nimepoteza mzazi, nimepoteza rafiki, niliwaambia hivyo jana. And then Josie, ye feel when I'm low, utaona call yake. Although anapenda kupiga na reverse call, lakini mpaka na make sure I've called back. Kugua alinipigia. First of all, alitafuta Terry akamkosa. Akani reverse call, nikampigia. Josie wanted me to call for her pastor. Tunafaa tujiunge na kanisa, mtuombee. Josie amekuwa akituweka pamoja. Sitasema kwa ubaya na sitaki kukwaza mtu. Josie ndiye ananitambua kwa hii boma. I love you, Josie, but God love you. Safiri salama, my sister.
Kanisa, familia, marafiki, waombolezaji, mlembe mwese, mlembe handi, mlembe Josie. Nakumbuka nimeongea na Josie mpaka dakika ya mwisho. Hiyo Saturday akikufa, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kumwongelesha. Akipelekwa hiyo Wednesday alikuwa anatafuta pasta, nilikuwa kazini. Yule Lilian alinitumia ujumbe, nilitafuta Josie immediately. Akaniambia asikii vizuri. Nikaongea na dada yangu Kate, tukamtumia pesa, tukamwambia kama huwezi tembea, wacha tukutafutie daktari akuje kwa nyumba. Ni kweli daktari alikuja kwa nyumba akashughulikia Josie hiyo Wednesday, Thursday. Ikafika Friday, I received a call, a very sad one. Nikaambiwa dada yako amezidiwa, kuja umpeleke hospitali, at least akuwe na mtu wa familia karibu. Since I was very far, niko Nairobi, nilitafuta my brothers on the ground. Nikatafuta Charles Kutehana, nikatafuta Boni, nikamwambia tafadhali kimbieni Webuye, Josie is very sick, mimi niko mbali, by the time nitafika hapo hatakuwa amesaidika. So tukakuwa in connection na Kuteha until ile time walifika Webuye na yule Mama Good Samaritan mwenye alikuwa anaishi na Josie walikuwa wamemkimbiza hospitali. So all that time we were just in communication na watu wa Webuye na kina Boni. So I was to travel the following day nikuje nifikie dada yangu nijue shida iko wapi, lakini alikuwa analia miguu zimefura, they are very painful, hawezi kutembea. And they were really swollen, hata hangevaa kitu ambayo inamshika. So when my brothers walifika kwa ground wakaniambia tumepata Josie amekuwa admitted, but all that long tulikuwa tunaongea na Josie kwa simu. I was calling 24/7. Wakafika wakasema Josie amewekwa kwa medication because I wanted akifika wambadilishe hospitali maybe to get a good doctor, then tutashughulika mambo ya bills baadaye. But wakaniambia daktari ametuassure wacha Josie akae hapa, ako already on medication, they've already run a scan, wamejua mahali shida iko, wameanza treatment, so we just be patient. So tuliongea, we kept in touch until the whole night I didn't sleep. Ikafika 5 nikasikia roho yangu inapiga sana. Nikapiga simu hospitali, nikaambiwa dada yenu amezidiwa, tunataka mtu wa karibu. I picked my phone, called back akina Boni na Charles. Nikamwambia kimbieni Webuye, things are not okay. Walifika huko around hata wako wamefika. Nilireceive call after 10 minutes, dada yenu anawekwa oxygen. After another 5 minutes nilikuwa nimeshabeba mizigo, nimekimbia downstairs, I'm going. Sikufika gate, I received a very sad call. Your sister is no more. Very painful. Niling'ang'ana na Josie mpaka last minute and I didn't have time hata ya kupigia watu nikiwaambia Josie ni mgonjwa, Josie ni mgonjwa, because I was busy 24/7 making calls hospitali na akina Axel. So najua watu wengi wako wanajua what happened, but nashukuru Mungu amenipea nguvu. I've explained what happened. Believe mkinishika mkono mnipatie mwelekeo, nitashika njia vizuri. Na ningeomba familia, kanisa, mtuweke kwa maombi. In case there is any problem, family problem, ningeomba baada ya mazishi tusindikize Josie vizuri bila vikwazo. After matanga tukae kama familia, let's make things right and live in peace. Yeah, because this world is short. You never know your day, you never know your time. Kindly, kama familia tuko na shida, tuketi tusuluhishe kwa amani and let peace prevail. Ni hayo tu kwa sasa. Josie, na kuombea roho yako ipumzike kwa amani.
Basanji na yangu ambaye huyu mjukuu akija atamtengenezea chakula, amsalamie kidogo ndio niendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi natoka Maragoli. Kabuja akikuja nyumbani, mimi ndo nitakuwa nashinda na yeye. Kwa hayo yote Mungu ambariki.
Sisi hatutoki Maragoli, tunatoka Tiriki. Tiriki karibu na nani huko. Familia sana, pole kwa watoto vile mnalia, pole, lazima maisha yaendelee. Tasema hivi, kifo tumekuwa wazee, tumeona inafungua watu macho. Kama ulikuwa unakuwa pumbavu unapotea, inakufungua macho mpaka kama una akili unabadilisha mwendo wako. Naweza sema huyu msichana ameenda, Chebukati pia ameenda. Kumuuliza tu Wakristo ambao anga pahali ataenda. Chebukati ataenda hapa, huyu msichana ataenda hapa. Si wote wako sawasawa? Si wako sawasawa? Lazima maisha yaendelee. Nikiendelea mbele, huyu msichana amefika nyumbani. Boni sijui yuko wapi, anajua nyumbani. Adam hapo Margaret anajua nyumbani. Huyu mjukuu amekuja nyumbani, tumeita yeye jina kwa kimila. Na mimi kama mzee nitasema Maisha ya huyu kijana ni muhimu sana sana. Huyu atakuwa mtu mkubwa sana. Mama ameenda, mama yake ameenda, amebaki hapa peke yake. Na kitu ambacho tungesema tu, maisha yake iwe nzuri. Mimi mzee, niliona wale ambao mama nawacha kama watu wadogo, na wamekuwa kwa maisha ngumu ngumu, mwisho wanamaliza vizuri. Nikimalizia mimi sikuange na maneno mengi. Nikimalizia, tumekaa na wazee wa hapa, nilikuwa hapa Thursday, tumezungumza. Ni watu ambao wanajua kimila, tumeongea na hawa vizuri, tumesikizana. Sasa sisi tunarudi Tiriki, na nyinyi mkae vile tulizungumza na nyinyi, tuletee mtoto nyumbani, tuko tayari vile tulizungumza. Kuna tabu, mtoto huyo aende shule asome, atakuwa mtu mkubwa. Hata kwa hii boma niliomba moto itawaka, moto itawaka, haitakuwa vile iko, moto itawaka hapo. Kwa hivyo mimi naitwa Dominic Ware kutoka Tiriki. Asante.
Itakuwa ni makosa sana mtoto.
Nawashukuru kwa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Lisa Tracy Mamai, nasoma St. Cecilia Girls Form 2. Ningependa kuwashukuru kanisa kwa kukuja kukaa na sisi, watu wengine, marafiki za mama, majirani, pia watu wa nyumbani. Nawashukuru sana. Ningependa tu kusema mimi ndio mkubwa, first born wa mama. Nitajikaza hata vile alijikaza kulinda wenzake, hata na mimi nitalinda wenzangu. Kumwambia bye. Ningependa kushukuru kwa sisi vile mama amekuwa mgonjwa, singeweza. Ni hayo tu, alafu ningependa kusema ndugu yangu mdogo anaitwa Mike Graham Munyasi, ningependa asimame na yeye. Sema mama anajiweza. Penye atakaa Mungu amlinde, Mungu asimame na yeye.
Asanteni sana watoto.
Wengine na hata hawa watoto.
Including those children. Hallelujah.
Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Pili
Chapter number 20, verse 1 to verse 6.
20 mstari wa kwanza kwenda mstari wa 6.
Second Kings
Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza kwenda mstari wa 6.
chapter 20, verse 1 to verse 6. The Bible says,
Biblia inasema,
in those days Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amoz, went to him and said, this is what the Lord says, put your house in order, because you are going to die. You will not recover. Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Lord, remember how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly. Verse 4, before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him. Go back and tell Hezekiah, the ruler of my people, this is what the Lord, the God of your father David says. I have heard your prayer and I have seen your tears. I will heal you. On the third day from now, you will go up to the temple of the Lord. I will add 15 years to your life, and I will deliver you And this city from the hand of the king of Assyria. I will defend this city for my sake, for the sake of my servant David.
Biblia inasema kwamba siku hizo Hezekia aliugua
You interpret.
Utakula na
Sasa you interpret me. Go and vua and mwaga.
utatoa na utatupa,
And let God reign in your life.
na wacha Mungu atawale katika maisha.
Hello?
Hello.
These people who are giving you things ati nikijipaka nikipita tu mbele watu wanatetemeka. Hello?
Hello.
Wacha kutetemesha watu. Hello?
Hello.
Wambulire. Kabali wevanda khu mwana womundu mala
Kama umejiweka kwa mtoto wa mtu na uko hapa
Mala wasangalile solomanga soli amen, hallelujah.
na unafurahi unasema amina, haleluya.
Oli pastor upauchi pastor.
Sasa tuendelee.
Mala olyana.
Na uko hapa.
Mala olyana.
Na uko hapa.
Wewe akhuyete sana.
Mungu akusaidie sana.
Utoke hapa uende uombe sala ya toba. Na hiyo vitu uchome katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Housing.
Tengeneza nyumba yako.
Hallelujah.
Amen.
Bring God in your life.
Leta Mungu katika maisha yako.
Nyinyi hamwijui.
Kwenda katika soko la Msanda.
And he carried a very big bag. Here, this one.
Alibeba ile bagi kama hii, kama hii.
Like this one. And this one here. And let me, I hope haina vitu ingine. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Nimeuliza tu vitu vingine, msije mnafikiria ati nini ninasema. This man this bag.
Angebeba hii bagi
And he would walk to the market singing that song.
akaenda kule sokoni akiimba huo wimbo.
These people know the song I'm teaching you.
Watu hawa wanajua huo wimbo, naambia nyinyi.
No la malai, no la mabi, no la malai, no la mabi. He would get to the market.
Angefika sokoni.
Wamama wa sokoni, inua mikono kama unafanya kazi kwa soko. Wamama wa soko, wamama wa soko wanauza mboga, sambusa. Inua mkono, sijasema utaenda leo, ninataka tu nikuone. Haya pia, wamama wa soko wako hapa. Sasa anaenda kwa mama mmoja, nohola malai. Mama anaweka sambusa. Anaenda kwa mwingine, nohola malai, nohola mabi. Anaweka samaki. Anaenda kwa mwingine, nohola malai. Mfuko, chakula. Anarudi nyumbani. Acha pia leo nivae bag. Halo, wanaume wanajifunza kufunga bag. Hata sisi tunabeba. Sasa anarudi nyumbani na chakula. Nohola malai, nohola mabi, nohola malai. Kwa njia anakutana na watoto. Umeona watoto ndio hao hapa. Watoto pia walikuwa wanajua akitoka sokoni anakuja na chakula. Watoto pia wanaanza anatoa sambusa anapatia mwingine, anafikia huyu anampa KDF, alafu anamaliza, anarudi penye analala. Nohola malai baholero mwene, nohola mabi baholero mwene, nohola malai. Mnasikia? Akazoea hiyo tabia kila siku. Mnajua mwenda wazimu anapenda kutembea sana, anatembea anatembea, mwaka huu mwaka mwingine. Mama mmoja wa soko, mama wa soko inua mkono, mama wa soko, mama wa soko inua mkono. Mumekataa sasa kuinua mkono, mumekataa. Mama mmoja wa soko akasema, huyu mwenda wazimu anakula samaki zetu kila siku hapa, ataona leo. Wacha leo akuje na ujinga wake atinohola malai, ataona mambo nitafanya. Mwenda wazimu ni mwenda wazimu, ajui kitu chochote, alikuja na kibeti. Nohola malai, aholero mwene.
Nohola mabi. Nohola malayi kholera omwene. Nohola mabi samaki. Nohola malayi bakholera omwene. Nohola mabi mapapai. Nohola malayi bakholera omwene. Nohola mabi sambusa. Akajaza. Akafika kwa huyo mama. Nohola malayi bakholera omwene. Nohola mabi. Angalia huyo mama vile aliangalia huyo mtu. Ati leo kula hii. Kula hii tuone kama tutakuona kesho. Akachukua machunga, akakata, akaweka sumu. Nohola malai, mnajua mama vile wanaimbanga. Nohola malai, huyo mama alikuwa anaenda kanisa, ni mtu serious. Nohola mabi, nohola mwene, nohola mabi. Akaanza kugawa chakula, samaki, mandazi, chapati, nyama, sambusa. Akiangalia ndani imebaki machungwa, mtoto mmoja amebaki. Nohola malai, wakholera omwana, nohola mabi. Akatoa machungwa akapatia mtoto. Mtoto alikuwa na njaa sana, hakuangalia kitu chochote, alishika tu machunga na akauma na akameza na akaanguka chini. Sasa wenzake wanauliza, Wanjala sina chipi. Mtoto anasambakala. Kusambakala ni nini? Anarukaruka. Unaeleza vile.
Anapakala.
Sasa mtoto anasambakala tu. Na mwenda wazimu anaimba. Nohola malai, bakholero mwene. Nohola mabi, bakholero. Si unajua mwenda wazimu vile huwa anabeo. Yeye hata hajui nini inaendelea. Mtoto anasambakala, yeye anaimba. Nohola malai, bakholero mwene. Nohola mabi. Watu wakakimbia. Haikuwa msaka, ilikuwa msanda. Watu wakakimbia. Hey, mtoto wa fulani ameanguka. Ako wapi? Wamefanya nini? Hey, mtoto. Hey! Watu nini? Boyi nani? Boyi nani? Boyi alifanyaje? Mwenda wazimu anawajibu. Nohola malai, wakholero mwene. Nohola mabi, wakholero mwene. Hey! Wakaita wamama wa soko. Mwenda wazimu anagawanga watu chakula. Wamama wa soko wote kujeni hapa. Wamama wakakuja. Mwenda wazimu anaimba. Nohola malai, wakholero mwene. Nohola mabi. Hey, mama anafika. Mama wa Boyi. Boyi sina boyi bakuholile bariana.
Wamekufanya namna gani?
Nohola malai,
Oh, mwene.
nohola mabi. Watoto wakaanza kueleza. Mimi nilipewa sambusa. Mimi si nimekula. Mimi nilipewa samaki na si nimekula. Hata mimi nilipewa mandazi nimekula. Hata mimi walinipa kaimati nimekula. Hata mimi walinipa simu nimekula. Lakini huyu vile walimupa chungwa. Wakauliza, nani anauzaga machungwa sokoni? Nani anauza machungwa sokoni? Mnajua mama anauza machungwa? Anaitwa nani? Mama Boy. Piga nduru. Mwenda wazimu anamwangalia tu. Nohola malai. Nohola mabi. Hii bag ilikuwa ya nani? Na tena wamama wa soko. Wivu ya huyo mama iliua mtoto wake. Nohola malai, nohola mabi. Ukifanya mazuri
Ndio mwenyewe.
ukifanya mazuri, ukifanya mabaya. Mwambulile bantu bamusaka. Watu wa Kiingereza mko hapa?
If you do good, you do it for yourself. If you do bad, you do it for yourself. If you do good, you do it for yourself. If you do bad, you do it for yourself. Hao ni watu walienda shule. If you do good, you do it for yourself. If you do bad, you do it for yourself. No.
Unyonge wangu kwa roho yangu salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, wala si nusu zimewekwa msalabani.
Amen. Ayubu 1:21, Biblia inasema, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya safari ya mwisho ya dada yetu Joslyne. Tunaomba kwamba Bwana utusaidie na hata utupe nguvu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Naweza kuja.
Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingoja ifikapo mwisho wa mwendo.
Twende tu, tuweke kwa mshipi. Aende tu, aende tu. Wawili waende huko.
Damu ifikapo mwisho wa mwendo.
Mkuu rada. Twende juu.
Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojelea. Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipande, nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba.
Tunasoma Mwanzo 3:19 hadi 20. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kuna mwingine? Mwingine? Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 17. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwamko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Sani na alikuwa ameokoka, na leo vile tumemzika, hakuna mazishi mengine na hakuna matambiko mengine. Sisi huwa hatufanyi siku ya 40, huwa hatukuji tena kuongea juu ya ndugu aliyelala. Mipango ingine ya familia inaweza kuendelea, lakini sio juu ya kaburi.